Na kwa faida tu hapa nitasimama kidogo kwa sababu ya uzito wa jambo hili. Leo fikra, nazungumza kwa uwazi, fikra za mfano kama Mashia ambao wao katika mambo makubwa wanaoyazungumzia ili kuingia katika jamii ya Ahli Sunna na kuwaingia vijana wa Ahli Sunna, wanakuja kwa jina la wihda, kwamba sisi tunataka umoja, tuwe kitu kimoja. Kadhalika kuikomboa Qudsi, kuikomboa Masjid al-Aqsa, kwa lazima tuizungumzie Masjid al-Aqsa, tuache migogoro yetu na mifarakano yetu, tushirikiane kwa pamoja. Hawa watu hawa waliokuja na jambo hili, hawa miongoni mwa agenda zao na mambo yao ya msingi kabisa kiimani ambao hawawezi kuyaacha, kwa sababu kuyaacha mambo hayo kwao ndio kufa kwa jambo lenyewe. Tangu hapo azali wao katika mambo ya msingi kabisa ni lazima wawaseme vibaya masahaba na watie kasoro katika uadilifu wa masahaba, na kuna baadhi ya makosa wanaelekeza kwa masahaba. Sasa nataka kutaja tu kwa faida kwamba kuna aina tano za makosa yanayoelekezwa kwa masahaba. Mimi nataka miyadhibiti mambo haya. Makosa ya aina ya kwanza ni makosa ambayo yamethibiti kuwa masahaba waliyafanya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliwasamehe na akatangaza msamaha ndani ya Qur'an. Masahaba wana makosa fulani waliyafanya, yalitokea kwa kuwa wao ni wanadamu, sio si malaika, na hawakukingwa na makosa. Walifanya makosa fulani ili liwe lifundishwa na ni somo kwa wengine, lakini ndani ya Qur'ani hiyo hiyo likaja tangazo la msamaha. Hii ni aina ya kwanza ya makosa. Mmenielewa hapo? Nasema hivi kwa sababu mnaweza kukutana na changamoto hizo huko mnapokwenda, mkaletewa shubha hizi. Nyinyi mwambie maswahaba bwana, angalia maswahaba wamefanya makosa haya, kuna hivi na hivi na hivi na hivi, angalia walifanya hivi, angalia walifanya hivi. Sasa ujue aina za makosa waliyofanya maswahaba. Aina ya kwanza ni makosa waliyofanya kweli, wamekosea kweli baadhi yao, na Qur'ani ikawasema, au hata kama Qur'ani ikuwasema, lakini ilitokea kweli, tarikhi imethibitisha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatangaza msamaha wake kwao. Panabaki kosa hapo. Aina ya pili ni makosa yaliyothibiti kuwa waliyafanya, lakini kutokana na wingi wa mema yao makosa yale yakamezwa na bahari ya mazuri yao. Mtu kafanya kosa, yeye ni sahaba, kakosea, kafanya jambo baya kabisa, lakini ukiangalia ule wema aliofanya ni mwingi kiasi ambacho kosa lile limemezwa na yale mema mengi. Nitawatajia kila aina ya kosa, nitawatajia japokuwa mfano mmoja insha Allah. Aina ya tatu ni makosa yaliyothibiti kuwa maswahaba wameyafanya makosa hayo, kisha wao wakatubu kwa Allah juu ya makosa hayo. Ile aina ya kwanza hatukuthibitikiwa kwamba walitubu au hawakutubu, lakini msamaha ulipita. Hii aina ya tatu wamefanya makosa na wao wakatubu, ikathibiti kwamba wao wametubia katika kosa hilo, na Allah akawasamehe kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitalitolea mfano pia hili. Kosa la nne ni makosa waliothibiti kuwa wameyafanya, lakini si kwa kukusudia kosa, wao wakidhani kwamba ni sawa, yani wamefanya kwa ijtihad. Mtu kaona kwamba jambo hili hapana, jambo ni hili, mwingine anamwambia hapana, sio hivyo, ni hivi. Wakaminyana pale katika jambo lile, yule akafanya hili na akafanya hili, huyu kapatia, ukakosea. Kwa hiyo huyu kapatia, huyu akakosea kwa sababu ile ijtihadi aliyoiona kwamba hivi ni sawa. Hiyo ni aina ya nne ya makosa. Na aina ya tano ni makosa ya kusingiziwa, ambayo chanzo chake ni habari za uongo.
Makosa ya kusingiziwa ambayo chanzo chake ni habari za uongo, habari zilizotungwa na watu wenye chuki. Na hili lina mifano mingi katika hili, na mengi katika hayo ni yale ambayo yanaenezwa na Shia Ithna Asharia. Mfano wa aina ya kwanza ya makosa, baadhi ya maswahaba kwa mujibu wa Qur'ani imetuthibitikia kwamba katika vita, miongoni mwa vita alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna maswahaba walipoona mapambano yamezidi walikimbia vitani. Kwa mfano kwenye vita vya Uhud, watu wamepambana pale, vita vilipiganwa kisawa sawa, kuna maswahaba walikimbia. Na kukimbia vitani ni katika madhambi makubwa. Katika akbarul kabairi ni mtu kukimbia katika vita. Hutakiwi kukimbia. Umeelewa? Kwa hiyo hili ni katika ile aina ya kwanza ya makosa. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imetuelezea kosa hili. Ukiisoma suratu Al Imran, yani sura ya 3 katika aya 155. Nisikilizeni kwa makini jamaa. Nimetaja aina ya makosa matano na sasa naanza kutaja mfano wa kila aina moja katika ile aina ya yale makosa matano. Ile aina ya kwanza ile ya maswahaba waliokosea kisha Allah akawasamehe, moja katika makosa hayo ni kukimbia vitani. Walikimbia katika vita vya Uhud, walikimbia katika vita vya Hunain. Sawa? Allah katika aya ya 155 ya suratu Al-Imran, sura ya 3, anasema innal ladhina tawallaw minkum yawma iltaqal jam'an innama istazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu wa laqad 'afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Maana yake, hakika wale waliokimbia miongoni mwenu, Allah anatusimulia anatuambia hivi, hakika wale waliokimbia miongoni mwenu siku yalipokutana makundi mawili, ile siku yalipokutana makundi mawili, kuna miongoni mwenu walikimbia, shetani ndiye aliyewatelezesha kwa sababu ya baadhi ya makosa yao au baadhi ya makosa walioyafanya. Shetani ndiye aliyewatelezesha, shetani ndiye aliyewaingiza katika utelezi, wakateleza wakafanya makosa kwa sababu ya makosa au baadhi ya makosa walioyafanya. Sawa? Haya, walaqad afa Allahu anhum, na kwa hakika Allah amekwisha wasamehe. Hakika Allah ameshawasamehe. Hakika Allah ni mwenye kusamehe tena mpole. Mmenielewa hapo? Kwa kweli walikimbia vitani, na kukimbia vitani ni katika madhambi makubwa makubwa kweli kweli tena. Lakini sasa huyo ambaye amefaradhisha vita kashatoa msamaha. Itakuwa ni jambo la ajabu sasa akija mtu katika zama hizi akijidai ana ghera na Ahlul Bait, alafu anawatia maswahaba makosa, kosa kama hili. Hili jambo limefanywa na baadhi ya mashia. Yuko mshia mmoja ameandika kitabu tarikhi ya Kiislamu, sura vitu gani, sawa, akataka kutaja makosa na maswahaba sio waadilifu. Miongoni mwa makosa aliyoyataja ni hili. Sasa wewe hukusoma itikadi ya Ahli Sunna kuhusu maswahaba, waingia maswahaba wenyewe bwana walimkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam bwana. Umeelewa? Hivi ni vitabu vimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, vyaenezwa hapa Tanzania na mashekhe wa Kishia ndio wanaoandika. Vinaandikwa, vinatawanywa bure, wanapewa vitabu. Hata huko chuoni kwenu huko, pengine mkienda kwenye library yenu mtavikuta vile vitabu pengine bure vyaenezwa. Angalia, maswahaba walikimbia vitani. Hapa nitamnukuu huyu mtu anayesema hivi. Anasema hivi, kumbuka katika madhambi makubwa ni mtu kukimbia vitani. Abu Bakar ni miongoni mwa hao waliomkimbia Mtume. Lakini kwa bahati mwenyewe anajigamba kuwa ingawa alimkimbia Mtume, lakini yeye alikuwa wa kwanza kurudi kwa Mtume. Si haba mawahabi angalau watampongeza swahaba Abu Bakari kwa ujasiri wake aliuonyesha wazi wazi wa kumkimbia Mtume, akamwacha na akafanya bidii ya kuwa wa kwanza kurudi kwa Mtume.
Umeelewa? Mawahabi, kwa sababu huyu Abubakar ni sahaba wa nani? Wa mawahabi. Kwa hiyo wale masufi wakiambiwa mawahabi bwana sahaba wao, waona kwamba huyo ni sahaba wa mawahabi huyo. Kwa hiyo hakuna kinachowazuia wao wasishirikiane nao. Naelewa? Haya ni maneno yako katika kitabu chaitwa Zao la Saqifa cha Omar Juma Mayunga kwenye ukurasa wa 72 na 73. Zao la Saqifa. Kasema hivi katika ukurasa wa 73, kumbuka hawa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao baadhi ya Waislamu wanaitakidi kuwa maswahaba wote ni waadilifu, ni safi. Qur'ani tukufu inasema kinyume na itikadi hiyo. Mawahabi na vibaraka wao walijue hili. Umeelewa? Mawahabi na vibaraka wao walijue hili. Zao la Saqifa ni kitabu cha kiko pale library kwenye maktaba yangu. Ni katika vitabu vinavyosambazwa humu kwa lugha ya Kiswahili. Mnanielewa? Kwa hiyo mtu akisimama, mashia bwana hawatukani maswahaba bwana, hawatukani maswahaba. Sheikh asema hivi. Ujue huyu amekusudia kupotosha kwa sababu ya bahasha. Mnanielewa? Haya. Wakati wetu sasa uturuhusu kujimwaga mwaga katika mambo namna hii. Nataka tuyafinye finye kidogo. Aina ya pili ya makosa ni tumesema kwamba sahaba wamefanya makosa, makosa yamethibiti kwamba hili bwana ni kosa amelifanya sahaba, sio? Lakini kutokana na mema yake mengi aliyoyafanya, kosa lile limemezwa na yale mema aliyoyafanya. Sahaba imethibiti kwamba amefanya kosa, lakini kutokana na wingi wa mema walioyatenda, basi yale mabaya au lile kosa lililofanya limemezwa. Mfano wake ni kisa cha sahaba mmoja akiitwa Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a. Naelewa? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na maswahaba wake, anapanga njama za kwenda kuivamia Maka. Sawa? Sahaba mmoja akiitwa Hatib, kwa Hatib ibn Abi Balta'a, akaandika kijimemo pale kwa siri. Akaandika kijibarua kifupi kwa siri, kaeni chonjo, Muhammad anakuja. Akaandika pale kijibarua kile kwamba watu wa Maka, jamani, chukueni tahadhari, wakati wote mtavamiwa na jeshi la Waislamu. Barua ile akaikunja kunja, akampa mama mmoja alikuwa anasafiri anakwenda Makka. Hii barua hii ukifika Makka kampe mtu fulani. Kwa maana anatoa siri za Waislamu, tena siri anazozungumza Mtume swalla salam na maswahaba wake. Wakati zoezi lile lilipofanyika na yule mama akashatoka yuko njiani anakwenda, alikuja Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kuna mwanamke amepewa barua ya kufichua hichi ulichokipanga. Na hivi sasa mwanamke huyo kashafika mahali fulani. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari ile akawatuma maswahaba wake baadhi yao akiwepo Ali bin Abi Talib, alimtuma Ali na Zubair bin al-Awwam na Miqdad radhiallahu anhum, akawaambia kwamba nendeni mpaka mahali fulani mtamkuta mama fulani, huyo mama ana barua, ichukueni muilete hapa. Wakatia farasi wao, wakawapanda farasi wao, wakawatia moto, safari kweli wakamkuta yule mama njiani mahali pale. Ali bin Abi Talib ndio kiongozi wa kikundi kile, akamwambia yule mama, nipe ile barua. Ah, mimi sina, hivi hivi. Wakamsearch kila mahali katika mizigo yake, hawakuona kitu. Mpaka wale wakakata tamaa wenzake. Basi turudi. Ali asema hapana, utatoa barua au nitakuvua nguo zako zote hapa, toa barua. Ile mwanamke akasema ageukeni basi. Alipogeuka akafungua kwenye nywele zake huku akaichomoa ile barua, akampa Ali bin Abi Talib. Ikaletwa mbele ya Mtume swalla salam, maswahaba wote wakaitwa, Hatibu pia akiwepo. Ikasomwa barua ile. Mtume swalla salam akamuuliza Hatib, nini hii ya Hatib? Ma hadha? Akasema, ya Rasulullah, la ta'jal alayya, ewe Mtume wa Allah, usinifanyie haraka kunihukumu.
Akajielezea pale, mimi wajua kule Maka watu wote wana jamaa, wana ndugu wa kuhifadhia mali zao. Sasa mimi nina vitu vyangu kule na mali zangu na mambo kadha, sina ndugu mimi ha? Kwa hiyo nimetaka kujipendekeza kwao, angalau kama habari hii tu inipe mimi nafasi na mimi ya kuaminika na wao, vitu vyangu vipate kuwa salama kule na jamaa zangu wawe salama. Lakini si kwa sababu tu kwamba siamini akhira au sikuamini wewe, mimi nakupenda wewe. Mtume swalla salam akasema huyu kasema kweli. Baadhi ya masahaba walisema ya Rasulullah, hapana, huyu bwana ni mnafiki, acha tumkate kichwa mara moja. Mtume swalla salam akasema ama innahu qad sadaq fala taqulu lahu illa khaira, ama kwa hakika yeye amesema kweli, basi msimseme isipokuwa kwa kheri, msimtaje isipokuwa kwa kheri. Hiyo ni moja katika maneno. Umar amwambia Rasulullah, mimi nipe idhini ya Rasulullah nikikate kichwa chake mtu huyu. Mtume swalla salam akamwambia la, innahu, sikiliza mahali ushahidi, innahu qad shahida badra, huyu amehudhuria katika vita vikubwa sana vya Badri. Wama yudrika la'alla Allah attala'a ala man shahida badran faqal i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Wewe unajuaje bwana? Kwa hakika Allah ameshawatazama watu wa Badri akawaambia fanyeni mtakavyo, kwa hakika mimi nishawasamehe. Yani watu wote waliohudhuria vita vile vya Badri tayari Allah ameshatangaza msamaha wake, fanyeni mnavyotaka, mimi nishawasamehe nyinyi. Kwa hiyo ina maana yale mema walioyafanya yanamezwa na nini? Yale makosa waliyofanya yamemezwa na bahari kubwa ya mema yao. Ndiyo maana aya za Qur'ani zatuambia hailingani sawa, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Qur'ani yasema hivi, haiwezekani wakalingana sawa wale waliotoa mali zao kabla ya kutekwa Maka na kufanywa kuwa ni mji wa Kiislamu, wametoa mali zao, na wale waliokuja baada yao. Hawalingani sawa wale waliotoa mali zao na wakapigana kuipigania dini ya Allah kabla ya fathu Makka. Daraja zao hao ni daraja kubwa zaidi kuliko wale waliojitolea baada ya fathu Makka na wakapigana baada ya fathu Makka. Yani mwenzako wewe alitoa kibaba cha tende tu kwa ajili ya kuunusuru Uislamu pale mwanzo mwanzo Uislamu ulipoanza, wewe ukaja ukatoa miliari, ukatoa madhahabu, ukatoa kadha, ukatoa kadha, mirundo kwa mirundo ya mali. Haiwezi kulingana sawa na yule alitoa mwanzo. Qur'ani yatuambia hivyo. Pamoja na kwamba watu wote hao makundi mawili yameandaliwa pepo. Kwa hiyo huyu alihudhuria vita vya Badri, usimtukane, fala taqulu lahu illa khaira. Sasa leo anakuja mtu kama huyu anazungumza maneno haya hayakuwakebehi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aina ya tatu ya makosa ni yale makosa ambayo baadhi ya masahaba waliyafanya kwa sababu ya ubinadamu wao, kisha wakatubia. Mfano ni tukio la sahaba Maiz bin Malik. Kuna sahaba aitwa Maiz bin Malik. Sahaba huyu radhiallahu anhu aliteleza akaingia katika zinaa, akafanya zinaa, na yeye ameshaoa, ana mke, akaingia katika suala la zinaa. Kwa ule ubinadamu wake, mujtama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wamejisitiri, hafafu iko na kila kitu, lakini akaingiwa na Allah atakupitisha shani yake kwa waja wake kuonyesha kwamba wao ni wanadamu na zile hukumu nazo zisimame zitekelezwe. Kwa Maiz bin Malik akateleza akafanya zinaa, nasallallahu alafia wassalam. Akajipeleka mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nimezini. Inasemekana kwamba kuna watu wanamwambia utasamehewa wewe, nenda tu. Hakujua kwamba adhabu ni kupigwa mawe. Wengine wanasema alikuwa ajua. Ala kulli hal, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anampuuza kwa sababu hutakiwi kujipeleka. Ni tofauti na yale maneno ya mashekhe wanaosema kama ukupigwa hadi hapa duniani utakwenda kupigwa akhira. Sio kweli. Hakuna hadi akhira. Ukishasameheka basi. Ikiwa Allah amekusitiri hapa ukasitirika, basi ameshaisha, wewe tubu tu kwa Allah. Kwa hiyo akija kwa Mtume ya Rasulullah, inni zanaitu fatahiri, Mtume wala mtazame, angalie kwingine huko.
Mara aje huko, ya Rasulullah, mimi nimezini, nifanyie hadi. Anambia jistiri, Allah ashakustiri wewe. Aje huko akauliza, huyu ana wazimu huyu? Kuna mtu mmoja akasema hapana, huyu ni aqalu nnas, aqalu minna, katika kabila letu huyu ni mtu ana akili sana huyu, labda amekunywa pombe. Kuna mtu akamshika akamnusa mdomo wake, akasema haja kunywa pombe ya Rasulullah. Mwisho ikapitishwa kwamba asimamishiwe hadi. Kwa hiyo akapigwa mawe yule bwana, pigwa mawe, piga mawe, mawe alipomzidia akawa akimbia. Mara akatokea Khalid bin Walid akachukua fupa kubwa hivyo, ujiwe kubwa bapa, akampiga nalo la uso, akaanguka chini. Maiz bin Malik akawa amefariki pale. Baada ya kufariki Maiz bin Malik, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema kuhusu toba yake, maana alimswalia, akauliza umswalia mtu amezini? Akasema laqad taba taubatan law qusimat baina ummatin lawasi'atuhum, huyu ametubu toba ambayo thawabu zake lau zingegawanywa kwa umma mzima zingewatosha. Kwa hiyo miongoni mwa madhambi ambayo kuna maswahaba wamefanya madhambi wakatubu na Allah akawakubalia toba yao. Sasa mtu hulaumiwa kwa dhambi hiyo? Bwana, maswahaba wadhifu, maswahaba wenyewe wamezini, wakasema maneno haya. Na wengine walikunywa pombe wakasimamishiwa hadi. Pia swala la zinaa, yuko mwanamke alipata mimba katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aina nyingine ya makosa, aina ngapi hiyo? Ya nne. Ni makosa yaliyofanywa kwa masahaba kwa jitihadi. Mtu anadhani kwamba hivi ndio sawa kwa mujibu wa ilmu yake, si kwa sababu ya ujinga. Ni ile tukio lilimtokea Usama ibn Zaidi, alishiriki katika vita huyu bwana Usama bin Zaid. Ikawa kuna bwana mmoja mkafiri anaua Waislamu kweli kweli, amekaa mahali amewavizia hivi, akajitokeza au alafu ajifiche, watu wanaanguka tu. Usama bin Zaid akaangalia nani yule? Ni yule pale. Yeye akashamgundua sasa, akamfuata yule bwana. Kufuatwa na Usama ibn Zaid akaanza kukimbia. Usama akawa yuko naye sasa, akafika mahali akaanguka. Usama atakumpiga upanga, anasema la ilaha illa Allah, akashahadia pale pale, ashhadu an la ilaha illa Allah. Usama akampelekea panga, ashhadu, akampiga panga mpaka akamuua. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsimulia tukio lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika, ya Usama akataltahu baada ma qala la ilaha illa Allah, wewe Usama umemuua yule baada ya kuwa amesema la ilaha illa Allah. Mtu akisema la ilaha illa Allah wawi bwana. Aya Rasulullah, lakini yule alikuwa anataka kujiokoa tu. Hapana, kwa nini umemuua baada ya kusema la ilaha illa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlaumu kila anapojitetea. Usama akasema radhiallahu anhu, mpaka natamani kwamba laiti ingekuwa bado sijasilimu isipokuwa siku hiyo, natamani ingekuwa bado sijasilimu kwa yale makosa na vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akinilaumu kwa kosa nililofanya. Lakini kwa ijtihadi yake na mawazo yake anaona kwamba kile alichokifanya ni sahihi kwa namna alivyokuwa yule akiwafanyia Waislamu. Alafu kashaingia katika mtego, dakika ya mwisho kabisa ataka kummaliza ndo ajikinga na la ilaha illa Allah. Kaona au afanya mchezo bwana. Kwa hiyo ni jitihadi yake ilimfikishia hapo. Kosa la aina ya tano ni tuhuma mbaya tu. Kama tulivyoeleza, hakuna makosa, lakini ni mambo ya kutungatunga, ya kuwasingizia maswahaba, na chanzo chake ni habari za uongo. Kwa mfano, kuna tafsiri ya Kiswahili ya Mashia imeandikwa na huyu Omar Juma Mayunga katika ukurasa wa 220. Ni tafsiri ya gawanyo, imechapishwa Irani Qum. Mimi niko nazo chapa zote mbili zile, nadhani kuna ya tatu sasa. Anamuelezea Omar, akamueleza vibaya sana kwamba ni mwana haramu, mwana kadha, mwana kadha, Omar bin Khattab radhiyallahu ta'ala. Wala sitaki kusoma maneno haya, lakini yapo katika tafsiri yake ukurasa wa 220 amueleza Omar kwamba yeye ni mwana haramu, mshenzi tu. Sababu nini? Basi tu mwana haramu tu. Kwa hiyo kuna aina ya makosa haya. Sasa sisi katika itikadi yetu maswahaba wana nafasi kubwa sana kwa kile walichokifanya kwa uhami Uislamu na kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani imeleta aya nyingi za kuwasifu wao na kuwatakasa, na tumeamrishwa tufanye hivyo.
Bali mwaka wa mwisho, siku za mwisho mwisho za uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika vita vya Tabuk, umbali wa kilomita zaidi ya 800, ya karibia 1000 kutoka Madina mpaka Tabuk. Watu walikwenda kipindi cha kiangazi, jua kali, hawana maandalizi ya kutosha. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile jitihada walioifanya, yeye akatangaza laqad taba Allahu 'ala an-nabiy wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra. Katika surati Tauba Allah subhanahu wa ta'ala anasema maneno haya, kwa hakika wallahi Allah amewakubalia tauba, amewasamehe na amemkubalia toba mtume na wale muhajirin na ansari ambao wamemfuata mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi kigumu. Allah amewasamehe wote, amewakubalia toba zao. Na sisi tukafundishwa na Uislamu katika aya ya 10 ya suratul Hashri, Allah subhanahu wa ta'ala akasema maneno haya yafuatayo: walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya hao masahaba muhajirin na ansar, yaqulun, daima wao huwa wanasema rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Allah tusamehe sisi na ndugu zetu waliotangulia katika iman, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim, wala usijalie katika nyoyo zetu kuwa na mifundo dhidi ya wale walioamini tukawa tunachuki nao, usijalie hivyo. Kwa hiyo sisi Waislamu katika sera yetu na mwenendo wetu kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila tunapokaa tunawaombea msamaha na maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tunazitakasa nyoyo zetu na vifundo na chuki. Hiyo ndio sera ya Qur'an. Kwa hiyo ukimsikia mtu yoyote anawasema vibaya masahaba, huyo ameikengeuka itikadi ya Qur'ani, itikadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itikadi ya Kiislamu. Ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema hubbu sahabati kullihim li madhhabu, kuwapenda maswahaba wote ndiyo madhehebu yangu.